Kikasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama faqala lahu uktub, hakika kitu cha kwanza kabisa alichokiumba Allah ni kalamu, kisha akaiambia andika. Faqala, kalamu ikasema. Ajabu nyingine kwamba jamadi, kitu ambacho ni jamadi kinasema. Na hii ni kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Leo usikie kalamu inasema, utachukua hatua gani? Si utaikimbia? Utaitupa ukimbie? Lakini kalamu ilisema ni, kwa sababu ni kiumbe cha Allah tabaraka wa taala. Faqala rabbi wa madha aktub, kalamu ikasema niandike nini sasa? Qala, Allah akaiambia kalamu, uktubu maqadira kulli shay'in, andika makadirio ya kila kitu, usiache. Uktubu maqadira kulli shay'in, andika makadirio ya kila kitu, hatta takuma saa, mpaka kiyama kisimame. Yani kuanzia saa hiyo aliyoiambia kwamba iandike, yani iandike matukio yote, makadirio ya kila kitu, akiwemo na sisi tulioko hapa ndani, mpaka kiyama kifanye nini? Kisimame. Akaiambia kalamu hivi. Na kalamu ni kiumbe katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Na hakuna anayejua sifa yake, kiwango kwamba hiyo kalamu ni ndefu kiasi gani na ikoje na namna yake. Allah ndiye anayejua kwamba hiyo kalamu ilikuwaje. Sio ukasema ni kama hiyo ya kwako. Allah ndiye anayejua kwamba ikoje, kwa sababu yeye anajua ghaib. Kwa hiyo akaiambia iandike ya mayajiri fi hadha alkaun, yanayojiri, yatakayojiri katika hii dunia. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba yanayojiri na yaliyojiri na yatakayojiri yameandikwa na nini? Na kalamu. Kalamu ishaandika, yani yanayojiri kwa viumbe, kwa kila kitu ameandika, kalamu imeandika. Taib, hii hadithi, kuna hadithi nyingine inayozungumza kwamba kitu cha kwanza alichokiumba Allah tabaraka wa taala ni arshi, kwamba cha kwanza Allah alikuwa khalaqa samawat, qaddara maqadira al-khalq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Allah amekadiria makadirio ya vitu vyote kabla hajaumba mbingu na ardhi. Wa kana arshuhu ala alma, na arishi yake ilikuwa inaelea juu ya maji. Vipi tutaoanisha na hii hadithi ya kwamba kitu cha kwanza kuumbwa ni nini? Ni kalamu. Kuna khilafu ya wanawachuoni. Baadhi ya wanawachuoni wanasema cha kwanza kuumbwa ni arshi. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii hadithi Qaddara maqadira al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard wa kana arshuhu ala al-ma, arshi yake ilikuwa inaelea juu ya nini? Ya maji. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema cha kwanza kuumbwa ni kalamu, na kauli yenye nguvu ambayo ameirajihisha hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibnul Qayyim na wengineo pia kadhalika Sheikh Fauzan, ni kwamba arshi ndiyo ya kwanza kuumbwa na kalamu imekuja umbwa baada yake, lakini arshi ndiyo ya kwanza kuumbwa kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakaleta taawili kwamba katika vitu ambavyo tunaviona cha kwanza kuumbwa ni kalamu, lakini katika vitu ambavyo hatuvioni cha kwanza kuumbwa ni arshi, kwamba arshi haionekani, lakini kalamu twajua kwamba kalamu japo sio hiyo iliyoandika, lakini twaijua. Wengine wakaleta taawili hiyo. Ala kulli hali ni kwamba kauli yenye nguvu, cha kwanza kuumbwa ni nini? Ni arshi. Kisha kwa hiyo akaiambia uktub maqadira kulli shay'in, andika makadirio ya kila kitu, hata taquma saa, mpaka kiyama kisimame. Ya bunayya, ewe kijana changu. Ubada bin Samit anamwambia mwanaye ambaye ni nani? Al-Walid bin Samit, ewe mwanangu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mamata ala ghairi hadha falaisa minni, atakayekufa bila kuamini hili hivi, huyo sio katika mimi, yani huyo sio katika umma wangu. Atakayekufa bila kuamini haya, falaisa minni, huyo si katika umma wangu. Angalia maswahaba, kwa sababu wanakochukua ni yani sehemu ambao wanakochukua ni moja. Angalia wote maneno yao wanastadili na wahai. Huyu anasema nimemsikia, badala ya kusema maneno haya akasema nimemsikia. Ubada bin Samit anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mamata ala ghairi hadha, atakayekufa juu ya mwenendo usiokuwa huu wa kuamini qadar, falaisa minni, huyo sio katika umma wangu. Falaisa minni, huyo sio katika umma wangu. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kuamini qadar ni wajib. Kuamini qadar ni jambo la man mata ala ghairi hadha falaisa minni, ay man mata ala ghairi al-imani bil qada'i wal qadar, atakayekufa akawa hakuamini qadar, walam yatub, na akawa hajatubia ila Allahi tabaraka wa taala, falaisa minni, huyo si katika umma wangu. Kuonyesha kwamba kuamini qadari ni nini jamani? Ni wajib, lazima kuamini qadar. Kisha akasema wa fi riwaya wa fi riwaya li Ahmada, katika riwaya ya al-Imamu Ahmad, wa fi riwaya li Ahmada, katika riwaya ya al-Imamu Ahmad, inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala Alqalam, hakika kitu cha kwanza kabisa alichokiumba Allah tabaraka wa taala ni kalamu. Faqala lahu, akaiambia uktub, andika. Fajara fi tilka saa bima huwa kainun ila yaumil qiyama, yakapita katika, yani kuanzia wakati ule alipoiambia andika, yakapita makadirio yote mpaka siku ya Kiyama. Yani tangia alivyoiambia tu uktub, yakapita makadirio ya yote kuanzia saa hiyo aliyoiambia wakati huo mpaka siku ya Kiyama. Wa fi riwaya libn Wahab qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faman lam yu'min bilqadari khairihi wa sharrihi ahraqahu Allahu binnar. Katika riwaya Ibn Wahab amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye hatoamini qadar, kheri yake na shari yake, Allah atamuunguza na moto. Ha? Katika riwaya Ibn Wahab amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yu'min bil qadar, yoyote ambaye hakuamini qadar, khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake, aharaqahu Allahu binnar, Allah ataenda kumuunguza na moto. Na hii inatufundisha kwamba kuamini qadai na alqada wal qadar ni jambo la wajibu, kwamba jambo kama linapelekea mtu akaunguzwa katika moto kama hakulifanya hanalo, ni kuonyesha kwamba ni jambo la wajibu. Wa fil musnad, na katika musnad, Musnad Imamu Ahmad, hapo anakusudiwa al-Musnad Imam Ahmad. Wa sunan, sunan hapo anakusudia Sunan Ibn Majah, la wa sunan, Sunan Abi Daud, anakusudia kwanza Sunan Abi Daud na Sunan Ibn Majah, na Sunani Ibn Majah. An Ibn Ad-Dailami qal, kutoka kwa huyu Ibn Ad-Dailami amesema. Yeye jina lake huyu Ad-Dailami anaitwa huwa Abdullah ibn Fairuz, Abdullah ibn Fairuz. Huyu Ad-Dailam jina lake kamili ni Abdullah ibn Fairuz. Na Ad-Dailami huyu ni mmoja katika matabi'i, ni mmoja katika matabi'i, na amenasibishwa katika mlima maarufu katika miji ya Faris, Furusi huko. Asili yake ni Mfurusi akasilimu. Kwa hiyo kuna mlima huko Furusi unaitwa Ad-Dailam, ndio akanasibishwa na huko. Anasema qala, amesema ataitu Ubay ibn Ka'bi, nimemwendea mimi Ubay ibn Ka'bi. Ataitu Ubay ibn Ka'bi, tumemsoma kule nyuma, ni katika maswahaba ambao walikuwa ni wasomi wa Qur'an ha? Na kutabul wahyi, katika waandishi wa wahai Ubay ibn Ka'b. Nimemwendea Ubay ibn Ka'bi, faqultu, nikamwambia fi nafsi shay'un min alqadar, fi nafsi shay'un min alqadar, katika nafsi yangu kuna kitu katika qadar. Fi nafsi shay'un min alqadar, Na hivi ndio inavyotakikana wanafunzi, talibul ilm, wao wanatafuta jambo wanalifuatilia, walijue kwa kina, kwamba huyu kuna kitu kilikuwa kinamsumbua katika qadar, akamwambia fi nafsi shay'un min alqadar, mimi katika nafsi yangu kuna kitu kinankera, kinansumbua katika qadar. Eh? Kwamba mwanafunzi anatakiwa awe hivi, awe anatafuta ilmu kwa kuuliza kama hajui yale mambo ambayo yanatatizika, yaulize haraka sana. Akipata mushkeli wowote, asitegemee rai yake, awaulize walioko juu yake, arudi kwa ahlul ilm, arudi kwenye fatwa za ahlul ilm. Na mwanafunzi anatakiwa awe hivi. Kwa hiyo huyu amepata mushkeli katika qadar, akarudi kwa maulama wa kiswahaba ambao ni alirudi kwa nani? Ubay bin Ka'b, kumwambia fi nafsi shay'un, katika nafsi yangu kuna kitu min alqadar, katika qadar. Ha? Fahadithni bishay'in, nisimulie mimi kitu chochote, la'alla Allaha yudhhibuhu min qalbi, huenda Allah akaondoa huo mushkeli ambao uko katika moyo wangu. Fahadithni bishay'in, yani kitu miongoni mwa yale uliyopokea kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Ubay bin Ka'b ni katika maswahaba ambao walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani walikuwa ni watu wa karibu, waandishi wa wahai. Kwa hiyo ndio maana akamwambia fahadithni bishay'in, hebu nieleze kitu katika hadithi za Mtume, la'alla Allah, huenda Allah yudhhibuhu min qalbi, akaondosha huo mushkeli niliokuwa nao katika moyo wangu mimi. Yani hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mushkeli wowote unaondoshwa kwa elimu. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mushkeli wa aina yoyote hauwezi ukaondoka kijanja janja, unaondoka kwa nini? Kwa elimu. Kwa mujibu wa maneno haya ya Dailami kumwambia Ubay ibn Ka'b. Na vile vile wasiwasi mtu anaokuwa nao unaondoka kwa elimu yenye manufaa. Kwa hiyo ndio maana akamwambia huyu Ubay bin Ka'b. Faqala Ubay bin Ka'b akasema, lau anfaqta mithla Uhudi dhahaban, laiti ungetoa mali ambayo inalingana na mlima Uhud, ma qabilahu Allahu minka hatta tu'mina bil qadar, Allah asingekukubalia sadaka yako hiyo mpaka uamini nini? Qadar, mpaka uamini. Lau anfaqta mithla Uhudi dhahaban ma qabilahu Allahu mink hatta tu'mina bil qadar. Hata kama lau ungetoa mfano wa mlima Uhudi dhahabu, Allah asingekukubalia sadaka yako hiyo mpaka uamini nini? Qadar. Kwa nini? Kwa sababu amali hata kama ni kubwa kiasi gani, hata kama ni tukufu kiasi gani, amali hiyo haiwezi ikakubaliwa isipokuwa mpaka kama mtu akida yake si sahihi, haiwezi ikakubaliwa amali Hata kama ni amali tukufu kiasi gani, kinachoangaliwa ni usahihi wa aqida. Kama aqida yako ni mbovu bwana, hata kama ufanye ibada sijui hija nini, lakini kama aqida ni mbovu, huwezi ukakubaliwa ibada yako. Ha? Sihhatul aqida. Ha? Na miongoni mwa kusuhi kwa aqida al-iman bil qada'i wal qadar. Sasa kama aqida ni mbovu, huamini al-qada wal qadar, hata kama utoe sadaka kiasi gani. Ndio maana akamwambia lau anfaqta mithla Uhudi dhahaban, hata kama ungetoa mfano wa mlima Uhud, ma qabilahu Allahu mink, Allah asingekukubalia hatta tuumina bil qadar, mpaka akida iwe sahihi. Sihhatul aqida ni jambo la muhimu sana. Toa utoavyo, fanya ibada ufanyavyo, lakini kama aqida si sahihi, Allah hana haja na ibada zako. Kisha akasema wataalama anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak, na ujue kwamba lililokupata halikupangwa likukose. Miongoni mwa kusuhi aqida, aqida sahihi hiyo. Kinyume chake kama hujui kwamba lililokupata halikupangwa likukose, aqidatuka fasid, akida yako ni mbovu. Wama akhtaaka, na lililokukosa wewe, lam yakun liyusibak, halikupangwa likukose likupate. Hadha min sihhati alaqida. Kisha akamwambia walau mitta ala ghairi hadha, na laiti utakufa juu ya aqida isiyokuwa hii, la kunta min ahli nnar, wewe utakuwa ni katika watu wa wapi? Wa motoni. Ha? Kwa nini hukuamini hivi vitu? Wataalama anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, hukuamini kwamba linalokupata halikupangwa likukose. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na lililokukosa halikupangwa likupate. Subhanallah, yani maneno yote yameoana, maneno ya Ubaya bin Ka'b pamoja na maneno ya Ibn Umar na maneno ya Ubada bin Samit, yote yameendeana hivi. Umeona kwa nini? Kwa sababu wanachukua kutoka kwenye masdari moja ambao ni suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani maneno yao hayakupishana, yameendeana kwa sababu hawatamki kitu wao kama wao, wanachukua wananukuu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia wala umitta ala ghairi hadha la kunta min ahli nnar, laiti utakufa juu ya akida isiyokuwa hii, imani isiyokuwa hii, wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Na hii inaendeana na kauli yake man lam yu'min bil qadari khairihi wa sharrihi aharaqahu Allahu binnar, ile kule nyuma tuliyosoma, yule ambaye hakuamini kadari ya Allah, khairi yake na shari yake, Allah atamuunguza na nini? Na moto. Taib, walalla naktafi hadha bihadha alqadri, nukmilu fima ba'du inshallah.